Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo mnaweza kupata mambo mbalimbali yanayojiri ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya leo ndani ya Steam Sport nataka kwenda kuzungumzia lile jambo ambalo lilikuwa linawahusu Dar es Salaam Young Africa kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha timu tano bora barani Afrika. Kumekuwa na mkanganyiko mbalimbali wa kuweza kufahamu kwa nini Dar es Salaam Young Africa imeweza kuingia katika kinyang'anyiro kile cha timu tano bora na ikiwa juu ya Mamelodi Sundowns, ambao kila mmoja anafahamu kuwa Mamelodi Sundowns ndio mabingwa wa African Football League, lakini pia anawezaje kuwa juu ya USM Alger ambaye ndiyo bingwa wa CAF Confederation Cup. Hapa ndipo tunakwenda kupatiwa majibu mbalimbali ya kuhusiana na maswali ya staili hiyo ili tuweze kwenda sawa sawa. Utakuwa nami Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zinazojiri za kimichezo ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwatengeneza nywele warembo, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanafanya setting kwa style tofauti tofauti, wanafanya makeup and simple makeup, wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi, wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika Kimara Stopover, basi ulizia serikali ya mtaa wa Stopover katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma mahali hapo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia simu kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii basi utawapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Basi karibu tuweze kuendelea na uchambuzi kutokana na swala hili ambalo linahitaji elimu kidogo. Baada ya IFFHS kutoa listi ya vilabu bora, baadhi ya watu wamehoji kwa nini Yanga wamekaa juu ya Mamelodi Sundowns pamoja na USM Alger ambaye ni bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kubisha chochote unatakiwa kujua ni vigezo gani vinatumika kupanga listi ya vilabu bora duniani kwa mujibu wa IFFHS. Vigezo vinavyotumika ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza wanakwambia kila kombe lina pointi zake. Alafu pia wanakwambia kuwa pointi hukusanywa kupitia mashindano yote yanayotambulika na FIFA kwa kuzingatia muda husika, yani ligi kuu, FA Cup, CAF Champions League and Confederation Cup na kadhalika, makombe ambayo yanatambulika na FIFA ikiwemo kama hayo ambayo nimeweza kuyataja. Lakini pia kila ukishinda mechi unapewa pointi 4 na ukisale inahesabika kuwa ni pointi 2 katika kinyang'anyiro cha kuweza kuingia kwenye mtanange wa staili kama hiyo. Sasa majibu ya swali tunakuja kuona hapa. Namba 1 kuna Al Ahly, namba 2 kuna Wydad Casablanca, namba 3 kuna Dar es Salaam Young Africa, namba 4 kuna Pyramids na namba 5 wapo Mamelodi Sundowns. Sasa tunakuja kujiuliza inakuwaje kuwaje hapo. Listi hii ya vilabu bora Afrika imepangwa na IFFHS kwa kuzingatia matokeo na achievement za vilabu kuanzia 1 2022 hadi Oktoba 31 2023. Katika muda huo Mamelodi na USM Alger wamezidiwa na Yanga. Ukija kuangalia kitakwimu kwenye Premier League msimu uliopita, Dar es Salaam Young Africa ameweza kushinda michezo 25, amefungwa michezo miwili, lakini aliibuka kuwa champion wa ligi, alichukua ubingwa. Haya, ukija kuangalia Al Ahly alishinda michezo 24, akapoteza mchezo mmoja, lakini aliibuka kuwa champion wa ligi nchini Misri.
Ukija kumwangalia Mamelodi Sundowns pia naye ameshinda michezo 21, amefungwa michezo miwili, lakini pia alikuwa bingwa wa South Africa. Ukija kumwangalia Wydad Casablanca ameshinda michezo 19, amefungwa michezo miwili na alikuwa mshindi wa pili. Alafu alikuwa mshindi wa pili na lakini pia huyu Wydad pia ndio alikuwa amevaa medali za Champions League nyuma ya Al Ahly, nafikiri mnakumbuka. Alafu pia kuna huyu USM Alger, yeye kashinda michezo 11, alafu pia amefungwa michezo 12, ameishia kwenye nafasi ya 11 kwenye ligi yao. Ukija kwenye CAF competition last season unaona kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa alishinda michezo 7, amepoteza michezo miwili na ni finalist, alikuwa na medali ya CAF Confederation Cup. Na ukija kumwangalia Al Ahly naye pia ameshinda michezo 6, amefungwa michezo miwili na yeye ndo alikuwa bingwa wa CAF Champions League. Ukimwangalia USM Alger ameshinda michezo 6, amefungwa michezo mitatu na lakini yeye ndo alikuwa bingwa wa michuano hii ya CAF Confederation Cup. Hapo tuweze kuwekana sawa, ukiangalia katika hii michuano ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga alikuwa mshindi wa pili kwenye michuano, lakini alishinda michezo mingi kuliko USM Alger. Unaanza kuiona hapo kwamba Yanga alishinda michezo 7 na kuruhusu kufungwa michezo miwili, lakini USM Alger ambaye ndio bingwa alishinda michezo 6 na kuweza kufungwa michezo mitatu. Haya, tunaendelea. Ukija kumwangalia Mamelodi Sundowns naye pia alishinda michezo 6, hakufungwa hata mchezo mmoja, lakini aliishia nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ukimwangalia Wydad naye pia alishinda michezo mitano, alifungwa michezo mitatu, lakini ndio alicheza fainali na alikuwa mshindi wa pili kama nilivyosema hapo awali huko juu. Kwa hiyo haya makombe ambapo ukiangalia kwa msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa alichukua jumla ya makombe matatu. Kwa upande wa makombe ukiangalia Dar es Salaam Young Africa msimu wa mwaka 2022 2023 alichukua makombe matatu. Mamelodi Sundowns amechukua makombe mawili, alafu USM Alger amechukua kombe moja. Kumbuka kuwa Yanga ndiyo klabu pekee iliyoshinda mechi nyingi zaidi, yani imeshinda mechi 7 za CAF msimu uliopita kuanzia group stage kuliko klabu yoyote. Hilo ni jambo la kuzingatia. Alafu pia ukija kuangalia Yanga katika michezo ya CAF kashinda michezo 7, wakati Al Ahly alishinda michezo 6. Ukimwangalia USM Alger kashinda michezo 6, Mamelodi kashinda michezo 6. Ukija kumwangalia Wydad Athletic ameshinda michezo 5. Kwa hiyo CAF hupanga listi kwa kuzingatia matokeo ya CAF pekee ndani ya miaka 5. Wangepanga listi kwa kuzingatia matokeo ya msimu uliopita kama IFFHS, Yanga pia wangekuwa top 4. Klabu zilizokusanya pointi nyingi kwenye michuano ya CAF 2022 2023. Ngoja tuende taratibu. Ukiangalia namba 1 unamkuta Al Ahly ya Cairo ana pointi 36. Ukija ukimwangalia Wydad Athletic ana pointi 30. Ukimwangalia USM Alger ana pointi 25. Ukimwangalia Dar es Salaam Young Africa ana pointi 20, ambaye sasa wa kwanza ni Al Ahly, wa pili ni Wydad, wa tatu ni USM Alger na wa nne ni Dar es Salaam Young Africa, ambao unaangalia kabisa hadi kwenye top 4 bado yupo, amemzidi hadi nani? Amemzidi hadi Mamelodi Sundowns. Tia ni kwamba katika mpangilio huu wa hizi nani klabu 5 bora ambao umetolewa na IFFHS ni mpangilio ambao umezingatia vigezo, na tumeona kabisa kwamba hata kama ingekuwa kwenye top 4 bado Dar es Salaam Young Africa alikuwa na sifa ya kuingia kwenye hiyo top 4. Na hichi ndio ambacho nilikuwa nataka tuweze kukifahamu Wanamichezo na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa ameweza kuingia katika hiki kinyang'anyiro na kuweza kuingia katika top 4, top 5 Afrika, na asiwe mtu mwingine yoyote ambaye waliweza kuodhani kwamba ni mkubwa. Wengine walikuwa nafikiri kwamba inakuwaje mtu kama Zamalek asiwepo, inakuwaje mtu kama Pyramids asiwepo, inakuwaje mtu kama CR Belouizdad ambao wana historia kubwa Afrika wasiwepo. Ni kwamba takwimu zinachukuliwa ndani ya mwaka mmoja, yani takwimu hizi zimechukuliwa kuanzia mwezi Oktoba mpaka mwezi Novemba mwaka 2023, ambapo hapo sasa kwa takwimu hizo ndio zimeweza kumpa Yanga ile nafasi ya kuweza kuingia katika top 5. Basi wakati wote huo ulikuwa nami mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV, Steven Mapunda, producer kipindi ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Nyinyi mnajadili nini hapa?
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa